Yeah, hello guys, karibu tena katika chaneli yetu. Yani matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka 2022. Sasa jinsi gani ya kupata matokeo haya? Usiingie kwenye mitandao na kuanza kuzurura. Unachotakiwa kufanya, tutaingia kwenye website ya NECTA, ingia kwenye Google au kwenye Google Chrome, utasearch NECTA, utaandika neno NECTA hapo, then utasearch. Sasa ukifika kwenye huu ukurasa, kisha tunaingia kwenye ukurasa wa NECTA. Ukurasa wa NECTA ni necta.go.tz. Chini pale kuna ile ya kwanza imeandikwa ACSEE, yani Advanced Certificate Secondary Examination Results. So utafungua pale palipoandikwa Advanced Certificate Secondary Examination Results. Ukishabonyeza hapo ndipo inakuleta kwenye ukurasa wa NECTA kwenye upande wa matokeo kwenye results. Sasa utakuja chini pale kwenye mwaka 2022, kuna miaka mbalimbali pale, kuna 2021, 2020. Sasa kwenye mwaka 2022 chini pale pameandikwa click here to view. So pale ni linki ambayo ukibonyeza hiyo linki inakupeleka moja kwa moja kwenye shule ambazo ndipo pale unaweza kuangalia shule yako. Okay, itarodi within a few seconds, then shule zitafunguka, network kama itakuwa vizuri like this. Ya sasa utaki kuangalia shule moja badala ya nyingine. Pale juu kuna alphabet from kuanzia A hadi Z. So utaandika herufi ya mwanzo ya shule, utakliki kwenye herufi ya mwanzo ya shule yako, okay? Kwa mfano tuseme labda shule yako ni Mzumbe Sekondari, utakuja kwenye M, okay, utabonyeza ile M kwenye zile alphabet, then shule zote ambazo zinaanza na M zitafunguka kama the way you see, then utatafuta shule yako kiurahisi zaidi. So that is how unaweza ukaangalia shule yako bila kuhangaika, okay? So ukishaipata ile shule ndio unaweza ukafungua pale na mwisho wa siku kuweza kupata matokeo hayo. So these are the results ambazo unaweza ukapata kiurahisi mno. Ya the way you see hapo, division 1 ziko 98, 2 ziko 32, hamna 3, hamna 4, hamna 0. Ndo hivyo unaweza ukapata matokeo yako kiurahisi zaidi. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, lakini pia unaweza ukashare kwa friends.